Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Romy Jons
Yep.
pamoja na Kajala.
RJ the DJ.
Romy Jons huyu bwana ni mtu ambaye hapitwi na kitu,
Okay.
na sasa hivi bwana ameamua kuliongelea penzi la Rayvanny pamoja na Paula kwa Kajala kwenye akaunti ya Kajala.
Sawa sawa. Taratibu tu tutaelewana. Unajua
Maanake huyu ni kama ni shemwete.
naye pia anamuita mama mkwe. Kajala anamuita kwa, lakini mama mkwe unaona hana heshima naye. Unajua maisha ya kibongo ni hatari. Hawa wanakuta wote ni waigizaji. Unajikuta tena kwenye wanaigiza hata kwenye movie, huyu anakuwa Kajala anakuwa demu wa Romy Jons na anakuwa anamshikashika nini, wakati wakiwa tena kwenye sehemu huku ni mama mkwe.
Wanalala wote pamoja.
Yaani kule tena kwenye maisha halisi hawa huyu ni mama mkwe kwa sababu Rayvanny yuko kwenye familia ya WCB na Rayvanny kaoa kwa ameoa mtoto wa Kajala au
Lakini ni undugu wa urafiki. Ni undugu ambao umeibuka kirafiki. Sasa assume sasa Rayvanny pia angekuwa mwigizaji.
Hamna namna.
Alafu wanampangia sini kwamba
Hapo lazima anza kubadilisha. Lazima kidogo hata director anaambia jamani, hawa sasa hiyo scene itakuwa kidogo tumewakosea, tutafute mwanamke wa kuweza kureplace au kucheza naye Rayvanny hivyo, kwa sababu
lakini Romy Jons na Kajala hawana shida.
sasa hivi hawana shida. Lakini si kiuhalisia itakiwa mheshimu. Si atamuita shemeji, si atakuwa anamuita nani, si dada tu, sijui kwa sababu
Kajala. Yaani kwamba eti Romy Jons aanze kumheshimu Kajala ndiye ndiye.
sema ila haiwezekani kumheshimu hivyo kwamba si mama mkwe si nini.
Hamna. Hamna bwana.
Hata Rayvanny tu hivyo. Unajua si maisha yameshabadilika, ni uzungu tu yani. Siku hizi yani ni bongo kama Ulaya.
Sasa unamuona ndio maana watu wakasema kwamba Rayvanny umekosa heshima, unamwagiza Kajala chakula. Hamna, walishagazoea hivyo.
Shazoea. Bongo kama Ulaya. Unaposikia bongo
Kwamba walikuwa wanaenda kwenye pato wanamkuta Kajala, Kajala ndo anafuata vinywaji.
Wanaheshimiana tu kama marafiki, kama washikaji, kama nini, vitu kama vile.
Sasa hivi amemvuta mtoto wake, bado ushikaji upo tu.
Ni sawa tu yani tunasema kwamba yani wanaendeleza tu ushikaji ule, unajua zile unakuta Rayvanny nani Kajala anapenda muziki sana wa Rayvanny sana toka zamani. Sema madam kaka anajua kuimba na ana tungo moja akiimbaga za mapenzi zinanikosha kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni shabiki, lakini sasa hivi pia ni mama mkwe
Mambo bwana yaenda kasi kwamba Harmonize ni mkubwa kwa Rayvanny.
sana.
Ni mdogo kwa Rayvanny.
Mdogo wa Rayvanny ya.
Lakini Harmonize
Harmonize ndo kamchukua, alitembea na mama.
mama.
Alafu hapo akamchukua mtoto.
Alafu Rayvanny ambaye mkubwa kwa
Maisha ndivyo alivyo. Maisha ni mbona kawaida.
Bwana Romy Jons bwana, Kajala hapa amekuja na kuposti video ya Gucci akiwa anacheza ngoma ambayo ameshirikishwa na Rayvanny Sweet.
Yep.
Na akaja akaandika, Kajala akaja akaandika kwamba my mood this morning. Anasema link on my son's bio Rayvanny, such a beautiful song. Baada ya kusema hivyo bwana Romy Jons akaja akaandika kwamba nyimbo ya mkwe.
Nyimbo ya mkwe.
Yaani jamaa bana comment zake.
Alafu anapita pembeni.
Eti nyimbo ya mkwe.
Unaona unasikiza nyimbo ya mkwe, ana support biashara ya mkwe wake uweze kufika mbali zaidi.
Kwa sababu pato linalopatikana kwa Rayvanny si ndio linaingia kwa nani?
Wanazigawanyisha sasa, tunafanya hiyo, chukua kidogo, amechukua kidogo, maisha yanaendelea kama kawaida. Umesapotiana kihivyo. Kwa hiyo nyimbo ni ya mkwe, ameamua kuisikiliza, anaipenda, ni shabiki yake. Unaona zile. Kwa ndio maana Paula siku hizi ana support sana nyimbo za mpenzi wake kwa sababu wanaamini kabisa tutafika mbali. Unajua zile. Kwa hiyo sio mbaya.
Baada huyu hapa akaja akasema hivi Romy Jons ago na nini lakini? Kwa sababu kwamba bro ulizaliwa siku gani vile? Kwa sababu kwamba Romy Jons ninacho Rayvanny kwamba ninachokijua hakuna mtu anaweza kuzuia mapenzi ya watu wanaopendana.
Sure. Anachokijua na anachokiamini. Ya, hakuna mtu akuzuia kabisa. Lakini japokuwa inafika point mnaweza mkaachana, maneno yakiwa mengi.
Ndo wewe ndo jana ukatoa ka story kamoja hivi kwamba Paula kidogo anisumbua.
Ya, kwa sababu walitaka kumfunga mpenzi wake. Nilisoma tu sasa wanasema kwamba mtoto akapaniki akasema, "He? Kweli akafungwa Rayvanny kabisa miaka tena miaka hata 6 10 huko mbele. Alafu mimi tu niwepo tu hapa nishindwe kumtetea, maana ya kufa na kupona kwenye mapenzi ni nini sasa?
Nichekelee tu.
Takufa na yani mimi nipo tayari kuzikwa na wewe, takufa na wewe, si mpaka kifo ndio kitakacho kutenganisha."
Maana yake ni nini?
Hiyo kauli kweli mimi niseme tu gereza ndio tutenganishe kweli? Hapana, siwezi kukubali. Kwa mtoto akasema kwamba mama kama amemfunga Rayvanny, naenda kuchukua action hii.
Kwa mama kama amesita na akasema hey, inaweza kawapoteza watu wawili.
Huyu aliyeandika hivyo ni mtu wa familia, mtu wa karibu.
Wambea tu wale. Mbea mmoja alitoa jamani kuna taarifa hii na hii. Akasema haya wataalamu wa ubuyu
Huyu asa kwamba nimepita tu jamani, niko kwa miguu. Kwa sababu kwamba yani Romy Jons hujawahi miliki akili walai. Kwa sababu kwamba da, yani wewe Romy Jons ni balaa. Huyu mwingine asa kwamba Romy Jons comment zako tu. Huyu asa kwamba nasemaje, anasema Romy Jons huwa niko busy kulinganisha kung'arisha macho kutafuta comment yako Kila siku kwenye post yoyote ya star.
kila siku. Za Rayvanny anakuwa anapita pita na angalia za Romy Jons anapita kuangalia comment wapi mshikaji leo. Mshikaji aka comment zake ni fupi alafu tata anaondoka zake.
Huyu asa kwamba Romy Jons ameisikiliza kwamba ameisikiliza kwa roho inauma, ila basi tu wacha kitoto chake kichezewe. Okay. Anasema kwamba eti anaisikiliza ngoma huku roho yake inauma.
Roho yake inauma, hajarizia manake.
Kwamba acha tu kitoto chake kizidi kuchezewa.
Anazidi kuumia.
Lakini kama mama ajalizia sana anatoa kauli.
Yeah, of course inawezekana. Sasa lakini ndo kauli si ndio hizo anatoa mama, lakini mtoto hawezi anakataa, sitaki kuachana na huyu mwanaume mama. Kama unalazimisha basi kuanzia leo mimi sitambui kama ni mtoto wako. Unajua watoto wengine waga wanatishia amani. Inawezekana akataka hata kujirusha hata gorofani, akasema mimi mama, kama utaendelea kunizuia hutoniona tena katika maisha yako, na usahau kabisa kumshakuwa na mtoto anaitwa Paula. Kwa hiyo mama sema hamna, nakutania mwanangu, mwanangu taniwi. Mtoto anashusha mudi, anaendelea na mambo yake. Ni kazi sana kumcontrol mtoto. Mtoto akishaamua, ndio maana watu basi mtoto ashashindikana. Sasa itaka kujua. Usionage mtoto wako mtaani, hata mabinti wana tabia za ovyo ovyo kwamba yani una maana huyu ana wazazi, kumbe ashagawatishia vitu vya ajabu nyumbani, akataka akamwambia kwa akasema basi Mungu ndo anajua, nenda bana.
Wazazi wakaamua wamwache.
Unakuta mtoto yuko kula hata yuko baa kanauza hata kadogo, naona binti sema mbona alitakiwa sasa awe na familia kwao kabisa na wazazi. Lakini ndio hivyo mtoto ashashindikana, wanamshauri hivi anaongea hivi. Mkienda kunifuatilia mimi najiua. Asema sasa tumkoswe. Bora tukafanya kwa akichoka atajirudisha game mwenyewe. Dunia itaenda kumfunza.
Kwa sababu kwamba haki wewe Romy Jons ni mchokozi sana. Kwa sababu kwamba mwandiko wa dada Pau, kwamba mwandiko wa baba wa dada Pau huu kaka RJ. Kwamba eti Romy Jons kaandikiwa na Paula.
Sio Kajala. Sio okay.
Huyu mwingine sasa kwamba yani wewe ni fire. Anasema watu wamemsahau kabisa, wanatiririka na comment yako moja tu. Sisi wasoma comment umetunyima uhondo.
Kwa watu wanapita na Romy Jons wameacha kwenda comment kwenye vitu vingine.
Kwenye kwa Kajala. Kwa sasa kwamba nina wasiwasi na huyu DJ anaweza kuwa mmiliki wa peji yoyote ya umbea. Yani ni msumbufu hatari. Jua unanikoshaga sana na komenti zako. Yani wewe ndo wa kumwambia Petimani wa kuache anyonyeshe kwanza. Anasema kwamba eti wewe ni old semeji.
Shemeji yako ya TBT.
Alimwambia hivyo kwamba nyonyesha kwanza.
Yeah, nadhani nishapitia na TBS. Kwamba mbona kila siku na post post, si mnyonyeshe kwanza mtoto alafu akikua ndo muendelee kufanya mambo mengine.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.